Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anasisitiza kwamba safari ya kuwaunganisha wapwani na maeneo gatuzi yote sita ya ukanda wa pwani bado upo mpangoni licha ya kuwepo kwa janga la korona. Joho mapema wiki hii alikuwa mgeni wa mbunge wa Jomvu Badi Twalib alipomtembelea maskani kwake kwa chajio na kubaini kwamba upigaji marufuku kwa shughuli za kisiasa na mikusanyiko ili kuzuia korona ndiko kumewalazimu kusitisha shughuli hiyo japo kwa muda tu.
Ili mambo ya kuambiwa ya kuwa sisi ni kuunga mkono peke yake yamepitwa na wakati. Safari hii, my friend, tunawaambia wao ndio wenye kutuunga sisi mkono, sio?
Safari ya kuwaunganisha wapwani ilikuwa na usemi mmoja wa kisiasa wakati ambapo taifa hili la karibia uchaguzi wa kitaifa wa Agosti mwaka 2022 haijafifia. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, aliyebaini kwamba imewabidi viongozi waliokuwa na ari hiyo kuwa na subra kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kupiga marufuku mikusanyiko ya kisiasa na mikutano ya aina yote kama njia mojawapo ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Tumezuia ajenda yetu, lakini we had already started moving. Tarehe 17 mwezi jana we were supposed to be in Kwale, and then we were supposed to be in Wajir, we were supposed to be in Masailand, but we've halted our program kwa sababu tunangoja kwanza hali ya corona ipungue.
Joho asema kuwa kabla break hiyo ya mikutano ya kisiasa, ratiba ilikuwa itayari ili viongozi wenye ajenda hiyo wazuru maeneo tofauti kwa kauli mbiu ya utangamano wa wapwani.
Tumesimamisha mikutano hasusan only because of COVID. You can be rest assured, if it were not for COVID, the team is growing to be even bigger and people now are coming on board for all of us to speak with one voice.
Miaka 50 na zaidi sisi viongozi tumekuwa wa kuomba nyumba kila wakati wa kura.
Gavana Amason Kingi amekuwa akiendeleza kampeni ya umoja wa wapwani japo kupitia chama kimoja cha kipwani cha kisiasa, chama anachosema kwamba kitawawezesha wapwani kuwa na usemi katika uongozi wa kitaifa, usemi uliopata upinzani kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga anayehofia kufa kwa chama chake ikiwa ajenda hiyo itaungwa mkono na asilimia kubwa ya wapwani.
Kuletewa siasa za kutugawanya sisi kama wapwani hatutakubali.
Ikumbuke kuwa Gavana Kingi, Joho na Salim Mvurya wa Kwale wako katika mkondo wa lala salama wa uongozi wao, na hivyo basi wamekuwa wakifanya mikutano ili kuzungumza kwa sauti moja kwa niaba ya wapwani, haswa ikizingatiwa kuwa eneo hilo limeshuhudia dhuluma za kihistoria zikiwemo uskwota wa ardhi tangu enzi za uhuru. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.